Mambo ni vipi mtazamaji wa VamTv Online? Leo kidogo nimeamua tujifunze kupitia channel yetu ya VamTv. Siku mingi umezoea kuona na posti simulizi, basi leo tujifunze kitu hiki ambacho ni muhimu na ni bora zaidi kwa maisha yako. Nadhani hautojutia kutazama hii video mwanzo mwisho. Langu Mr. King Vam, matumai unanipata vizuri kwenye mitandao yangu ya Instagram, Facebook na TikTok as Mr. King Vam, lakini YouTube hapa ni VamTv Online. Kitu ambacho leo nipo nacho nataka kukujuza na ili uweze fanikisha katika masuala ya yote ya mitandao, uweze kupata revenue kidogo ya kuendesha maisha yako kwa hatua mbalimbali. Ukijituma zaidi utaweza kujiajiri kabisa na kuwa the most people who get our money through online content creator. Leo nataka kukufahamisha kuhusu mtandao huu wa YouTube ambao kwa kila content ambazo unatengeneza zikiwa quality utaweza kujipatia mapesa mapesa zaidi. Kubwa nini cha kuzingatia na nini kipi ambacho nakushauri kuwa nacho katika haya kabla hujaenda kufungua channel yako ya YouTube. Na haya ni mambo muhimu ambayo unatakiwa kuyazingatia sana kabla ya kutengeneza YouTube channel yako. Na YouTube ndio mtandao pekee ambao unalipa pesa nyingi sana kuliko mitandao yote ya kijamii. Lakini sio YouTube tu ambayo itakuwa benefit kwako. Lazima uwe more, yani uwe na akili ya kufikiria ya kujaji kitu kile ambacho utaposti, utashare na audience wapi. Kuna muda ukiposti vitu YouTube hautakiwi kukaa tu usubirie viewers wakufuate, bali unatakiwa kufuata wewe viewers katika mitandao mingine kama Facebook, Instagram, WhatsApp, hata kuwashawishi watu TikTok waende waka follow, waka subscribe channel yako. Lakini ni vitu gani muhimu ili ufungue channel yako ya YouTube na uweze kuqualify kufika katika hatua nzuri ya kuanza kulipwa kwa content zile ambazo utakuwa unatengeneza? Bana, kitu cha kwanza ni kuhakikisha unafikiria ni nini maudhui ambayo utakuwa unatengeneza kwenye YouTube channel yako ambayo watu watayapenda kweli kweli na kufanya wa subscribe, wa like video yako, wa share, wa feel good na YouTube, wa kusponsor kupata recommendation mbalimbali. Kitu cha pili ni kuhakikisha unakuwa na ubunifu mwingi kwa kile kitu ambacho umejipanga kufocus nacho. Kama ni kuposti video kwa siku, video mbili, video moja, video tatu, itatokana na malengo yako na ni kipi na vipi hao fans wako wanakusupport kwa kila hatua. Mfano, unaposti video moja na haipati viewers, unatakiwa kujiuliza ni content gani ambazo utengeneze ili upate fans wengi ambao watatazama katika channel yako na kusubscribe na kulike. Kubwa, kabla huja upload video yako unatakiwa kusoma hazila zako. Lakini hapo nimekupeleka mbele, hiyo ni kabla hujatengeneza channel yako ya YouTube. Kitu cha tatu Jiulize ulize katika content zako ambazo utakuwa unatengeneza, ni vipi ambavyo utakuwa unafanya ili uweze kufanikisha hazia zako wakutazame, yani hao fans wako wakutazame vizuri. Vile utakafuata nitakuwa nimeleta somo jinsi ya kutengeneza YouTube channel yako na vingine vingi ambavyo mtakuwa mkini support. Kubwa, hakikisha una subscribe VamTv Online ili tuwe wote katika simulizi za kila siku. Hivyo. Jambo muhimu na kubwa ni kuhakikisha bando na simu. Kama una laptop ni vyema uka na laptop au simu ili uweze kutengeneza channel yako, simu tu yako na bando kidogo. Lakini katika hatua za kuupload video itategemeana sasa. Hapo unatakiwa uwe na pesa ambazo utanunua bando, ama kama una wifi ambazo zinauzwa kwa pesa kidogo ambazo utaweza kununua, ili huko ukijiunga kupitia bando hata 10,000 hivi utakuwa unaweza kuposti video angalau 3 4 ambazo lakini kwa video ambazo zina dakika kuanzia 10 hapo utatakiwa kuposti video kama 2 hivi, ambapo hapo utabidi ukae mtandaoni na ushare kwa watu wengi. Hapa na shaka umeelewa vizuri, lakini usisite kuwa nami katika video Jifunze na VamTv Online. Kumbuka tunaposti simulizi mingi na pia mambo yatakavyoenda sawa baadaye tutakuja na vitu vingine vingi kide kide vikiwa vipo safi na molwa na poa kabisa. Hii haina kukosa.